بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri al-Quran al-Karim. Kisha anasema subhana, ma yujadilu fi ayati llahi, hawajadili katika aya za Allah, illa alladhina kafaru, ila wale ambao wamekufuru. Ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru, hawajadili katika aya za Allah ila wale ambao wamekufuru. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, basi kusikuhadae wewe kugeuka geuka kwao katika miji. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, basi kusikuhadae wewe kugeuka geuka kwao katika miji. Leo katika nchi hii wameruka, wameondoka kwenye nchi ile, usafiri wako huku wako kule. Kusikuhadae wewe kule kusafiri safiri kwao na kugeuka geuka kwao katika miji, ukaona kwamba jambo lao limekuwa kubwa na watashinda. Hawatashinda. Ma yujadilu fi ayati Allah, hawazijadili aya za Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhina kafaru, illa wale ambao wamekufuru. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, basi kusikuhadae wewe kugeuka geuka kwao katika miji, ikawa vile unavyohama unatoka hapa unakwenda kule, lisikughuri wewe. Kama walioamini wao hawafanyi mjadala katika aya za Allah, yani kufanya husuma, munaza na husuma. Mtu akaanza sasa, hapa itawezekana vipi? Aya sema hivi, mimi naona kama nakubali, lakini akili yangu naona bado itakuwaje? Mtu anataka kujua, ataka kuzihukumu ayati kwa akili yake, isipokuwa wale ambao wamekufuru. Muallifu ya mufassir akasema, yani Suyuti akasema min ahli Makkah. Ni takhsisi hii haikutakikana, ilikuwa afanye taamimi hapa. Illa alladhina kafaru, wasema min ahli Makkah. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, fa at-tafri' basi kusikughuri wewe kule kuhamahama kwao, kugeuka geuka kwao katika miji, ikawa wanahangaika kwa ajili ya kutafuta maisha wakiwa wamesalimika, wakienda huku wakienda kule, wana hatima yao, aqibatuhum albawar, hatima yao wao ni kuangamia tu, waache wahangaike. Kisha anasema subhana, kadhabat qablahum qaum nuh, walikadhibisha kabla yao watu wa Nuh, wal ahzabu min ba'dihim, na vikundi vya washirikina walio baada yao. Kadhabat qablahum qaum nuh, walikadhibisha kabla yao watu wa Nuh, wal ahzabu min ba'dihim, na vikundi vya washirikina walio baada yao. Wahammat kullu ummatin birasulihim liyakhudhuhu, na ulikusudia kila umma kwa mtume wao kwamba wao wamuue. Wahammat kullu ummatin birasulihim, na ulikusudia kila umma kwa mtume wao liyakhudhuhu, kwamba wao wamuue. Kila umma ulikaa vikao, wakawa wanajadiliana kuhusu nabii wao kwamba huyu tumuueni huyu, maana tukera sisi, tuletea mambo sisi hapa ambayo hatujayazoea kutoka kwa wazee wetu, tuambia kadha wa kadha, tuambia sisi tuache ibada tunazozifanya hazina maana, huyu tungemwadhibu huyu, tungemuua sisi. Wewe wanakaa vikao hivyo. Wahammat kullu ummatin birasulihim liyakhudhuhu, na ulikusudia kila umma kwa mtume wao liyakhudhuhu, kwamba wamuue. Wajadalu bilbatil, na wakajadiliana kwa batil, liyudhhidu bihi, ili waiondoshe kwa batili hiyo alhaqa, haq. Wajadalu bilbatil liyudhhidu bihi alhaqa, na wakajadiliana kwa batil ili waiondoshe kwa batili hiyo haki. Fa akhadtuhum, nikawaadhibu wao. Fa akhadtuhum, nikawaadhibu wao. Fa kaifa kana iqab, basi vipi kulikuwa kuadhibu kwangu. Fa kaifa kana iqab, nikawaadhibu wao, basi vipi kulikuwa kuadhibu kwangu. Fa akhadtuhum, nikawaadhibu wao. Yani kwa sababu ya hiyo, kwa sababu fa usababia, fa bisababi ma qamu bihi min almujadala bil batil watakdhibi akhadtuhum.
Fa akhadtuhum ay bil iqab, fa kayfa kana iqab, kwa maana adhabu yangu ilikuwa adhim, kana iqabi adhiman fi kayfiyatihi wa fi uqu'ihi mawqi'ah wa fi shiddatihi, fa innahu adhabun lam yubqi ahada. Na hivi pia walikaa makafiri wa Makka, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk. Kumbuka walipopanga njama kwa ajili yako wewe wale ambao wamekufuru, ili wakufunge wewe, liyuthbituk ay yahbisunak, ili wakufunge wewe, au yaktuluka, au wakuue wewe, au yukhrijuk, au wakutoe katika mji, kama anavyosema Allah katika sura nyingine, wayaktuluna al-anbiyaa bighairi haqq, na wanawaua manabii pasi na haki, washirikina hao. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema fa akhadtuhum, nikawaadhibu wao au nikawahilikisha wao. Fa kaifa kana iqab, basi vipi kulikuwa kuadhibu kwangu, yani kukubwa. Hudhifat al-ya'u takhfifan wal kasratu qablaha dalilun 'alayha, asili yake fa kaifa kana iqabi, huwa sio majruri hapo, ni mubtada au khabari ya mubtada. Fa kaifa kana iqabi, basi vipi kulikuwa kuadhibu kwangu, kwa maana kuadhibu kwangu kulikuwa ni kukubwa, si kudogo. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 6, wakadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina kafaru, na kama hivyo lilithibiti tamko la Mola wako juu ya wale ambao wamekufuru. Wakadhalika haqqat kalimatu rabbik, na kama hivyo lilithibiti tamko la Mola wako ala alladhina kafaru, juu ya wale ambao wamekufuru, annahum ashabun nar, kwamba wao ni watu wa motoni. Annahum ashabun nar, kwamba wao ni watu wa motoni. Hilo neno lishathibiti, limeandikwa, hakuna wa kulibadilisha. Wakadhalika haqqat kalimatu rabbik ay wajabat, sababu ishathibitisha neno lenyewe pale aliposema la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, wallahi tutaijaza jahannam majini na watu wote. Shathibiti neno la Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao wamekufuru. Hapo wanakusudiwa ni wale ashabu nari almukhalladuna, wale wenye kukaa motoni milele, na sio wale ambao watakaa motoni kwa kiasi cha madhambi yao. Kisha anasema al-Maula jalla wa ala, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, mubtada mustanafu. Kwa hiyo utakiwa msomaji anaposoma akifika wakadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina kafaru annahum ashabun nar, asimame pana kituo, lakini mwingine anaweza kaamua kufululiza annahum ashabun nar alladhina yahmilun, kwa sababu pumzi bado ipo na yeye hajui kusoma, hajui watu wanasimama wapi, wanaanzia wapi, wanasimamia wapi, yani mahali pa kuanzia na mahali pa kusimamia, alibtida wal wuquf. Kwa hiyo atakiwa asimame wujuban, annahum ashabun nar, asimame, alafu aanze maneno alladhina yahmiluna al'arsha, wale ambao wameibeba arshi, wa man hawlahu, na wale ambao wako kando kando yake, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi Mola wao hali ya kuvaana na kumsifu. Yusabbihun bihamdi rabbihim, wanamsabihi Mola wao hali ya kuvaana na kumsifu, yani wanapomsabihi na wakati huo huo wanamsifu. Yusabihunahu wa yahmadunahu, wanamsabihi Mola wao na hali ya kuwa wanavaana na kumsifu. Ni vitu vinafanywa kwa pamoja. Alba'u lilmulabasa, yusabbihuna bihamdi rabbihim ay tasbihan mamzujan bilhamdi fahum musabbihuna hamidun. Kwa hiyo tasbihi hii ni yenye kuchanganywa na hamd na himdi, basi wao ni wenye kumsabihi Allah na ni wenye kumhimidi, kwa maana yakuluna subhanallahi wa bihamdihi. Ndio maana ukisema yusabbihuna bihamdihi, ndio maana ya yusabbihuna bihamdihi, kwa maana kwamba ile tasbihi wanayoleta wakati huo huo wanavaana na kumhimidi Allah, kwa maana wanasema subhanallahi wa bihamdihi. Sasa wale ambao alladhina yahmiluna al-arsha, wale ambao wanaibeba arshi, wa man hawlahu, na waliokuwa kando kando ya hiyo arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi Mola wao hali ya kuvaana na kumsifu. Lakini unaweza kusema utakotafsiri kwa neno wanamsabihi pamoja na kuvaana na kumsifu Mola wao, wanayafanya subhanallahi wa bihamdihi. Ukina nani waliobeba arshi?
Malaika, kuna malaika ambao ni hamalatul arsh, wale arsh, hawa wanamsabihi Allah. Hata wale malaika walio kando kando ya arsh pia wanamsabihi Allah. Wayu'minuna bihi, na wanamsadiki yeye Allah. Wayu'minuna bihi, na wanamuamini yeye Allah. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha wale ambao wameamini. Malaika waliobeba arsh. Si mtu siku zote wewe Muislamu unamshughulisha Allah, na Waislamu wanaojitambua akiamka asubuhi kabla tulu'i shamsi wa kabla al-ghurub. Muislamu anajitambua kila siku kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kuzama kwa jua, ana maneno huwa anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno gani? Allahumma inni asbahtu ushhiduk wa ushhidu hamalata arshik wa malaikatak wa jami'a khalqik annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Mara ngapi? Mara nne asubuhi na mara nne jioni. Kama wewe umepitwa na jambo hili, umepitwa na jambo kubwa sana. Fahamu kwamba kuna maneno haya unatakiwa uyaseme kabla ya kuchomoza kwa jua na kabla ya kuzama kwa jua. Allahumma inni asbahtu, ewe Allah, au Allahumma inni amsaitu, wakati wa jioni utasema hivi, ewe Allah, hakika mimi nimechelewa na jua. Allahumma inni amsaitu ushhiduk, ewe Allah, hakika mimi nimechelewa na jua, ninakushuhudiza wewe. Wa ushhidu hamalata arshik, na ninawashuhudiza walioibeba arshi yako. Wa malaikatak, na ninawashuhudiza malaika wako. Wa jamia khalqik, na viumbe vyako wote nawashuhudiza kwamba mimi ninasema annaka anta Allah la ilaha illa anta, kwamba wewe ndiye Allah muabudiwa wa haki, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Wahdak, hali ya kuwa peke yako, la sharika lak, huna mshirika. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk, na kwamba Muhammad ni mja wako na ni mtume wako. Watu wengi wamepitwa na maneno mazuri kama haya ambayo tumefundishwa sisi tuyaseme wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wewe waulize tu habari za mpira, habari za msalsal fulani, uliza habari za mziki, ama kipuzipuzi, kula, kucheza basi. Lakini vile vitu vya maana hawajui. Ala, kumbe hiyo pia ipo, iko siku nyingi. Wewe mwenyewe ni mughafali tu. Kwa hiyo watakiwa ujifunze vitu kama hivi. Sasa malaika wanaobeba arsh, alladhina yahmiluna al-arsh, wale ambao wanaibeba arsh, wa man hawlahu, na walio pambizoni mwa arsh. Nataka mfahamu kwamba arsh ndio kiumbe kikubwa kuliko vyote katika viumbe vya Allah, kuliko viumbe vyote vya Allah tabarak wa taala. Hakuna, si ardhi wala mbingu wala kursi wala bahari wala chochote ambacho kinaingia kinafikia ukubwa wa arsh. Ndio kiumbe kikubwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndio kiumbe kilichokuwa juu zaidi kuliko viumbe vyote. Hakuna juu ya arshi kitu kiumbe kingine chochote. Wa fawqa al-arshi rabbul alamin, huko juu ya arshi yuko Mola wa viumbe wote. Bali arshi ndio sakafu na ndio dari ya Jannatul Firdaus. Nasallallahu ta'ala al-Firdaus al-a'la. Sasa hiyo arshi hiyo kiumbe kikubwa kuliko vyote inabebwa na malaika wanne wakubwa wenye nguvu. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, na wataibeba arshi ya Mola wako juu yao siku hiyo malaika nane. Siku ya kiyama wataibeba nane. Sasa wale malaika wakubwa wanaoibeba arshi na wale walio pambizoni mwa hiyo arshi wanamsabihi Allah pamoja na kuvana na kumhimidi yeye, na wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha wale ambao wameamini, wanasema rabbana, e Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienea wewe kila kitu kwa huruma na ujuzi. Faghfir lilladhina tabu, basi wasamehe wale ambao wametubia. Faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale ambao wametubia. Wattaba'u sabilak, na wakafuata njia yako. Waqihim adhab aljahim, na uwakinge wewe na adhabu, na uwakinge wao na adhabu ya moto. Au malaika daima wanasema yusabbihu subhanallahi wa bihamdihi, wanasema hivyo, lakini Allahumma ighfir lilladhina tabu, Allahumma ighfir lil rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, wanaomba msamaha huo. Ya Rabbi, wasamehe hawa, wahurumie hawa, wasamehe hawa. Lakini wanaomba msamaha ni wale wanaofanya tauba, wanaotubu kwenye makosa yao, madhambi yao wanaoyafanya, basi wao wanaomba msamaha, wakishaomba msamaha. Lakini kuna malaika na wao wanawaombea, ya Rabbi wasamehe, wakubalie maombi yao, tauba zao. Faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale ambao wametubia. Wattaba'u sabilaka, Na wakafuata njia yako, wasamehe watu hao. Waqihim adhab aljahim, na uwakinge wao na adhabu ya moto. Kwa al-arsh inabebwa kama tulivyoona kwamba arshi inabebwa, nayo ni akbarul makhluqat wa a'dhamuha wa awsa'uha wa ashrafuha fima 'ada al-mukallafin, ndio kiumbe kitukufu zaidi. Hadha al-arsh la ya'lamu qadrahu illa Allah azza wa jalla. Arshi hii hakuna anayejua kiasi chake isipokuwa Allah azza wa jalla, na wala hatujui arshi imeumbwa na nini. Je, yatokana na nur au imetengenezwa na mbao au chuma? Hatujui. Hatujui rangi yake, wala hatujui mguso wake uko vipi, kwa maana ni laini au ni ngumu. Yote hayo hatuyajui, wala hatuna haja ya kupekua pekua na kufunua kuangalia kitu gani katika haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu ya arshi yake subhanahu wa ta'ala, na hakuna kitu chochote kilichoko juu yake. Wa yu'minuna bihi, na wanamuamini yeye. As-Suyuti katika Jalalaini hii, katika Jalalaini wanasema wa yu'minuna bihi ay yusaddiquna biwahdaniyati, wana tafsiri kwa maana na wanamsadikisha yeye. Lakini sawa sawa imani ni al-iqraru bilqalbi wal-lisan wa amalu bil-jawarih, na sio mujarrad wa tasdiq. Sababu tasdiq inakuwa ni katika moyo tu. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake al-Iman ameeleza, anasema innal imana bimaana at-tasdiq laysa bisahih. Imani kutafsiri kwa maana ya tasdiq sio sahihi, pamoja na kwamba baadhi ya maeneo inakuja imani kwa maana ya tasdiq, na inakuwa maana yake ni iqrarun bilqalbi wa nutqun billisan. Kwa hiyo wayuminuna bihi, kwa maana wanamuamini yeye, imani ya ukweli hasa imani ya kuwepo kwake azza wa jalla, na imani ya kuwa yeye ni mmoja tu, na kuamini yale yote ambayo anastahili subhana katika majina mazuri na sifa zilizokuwa zimetukuka, imana kamila. Kwa imani ambayo inakusanya al-imanu biwujudihi wa rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa infiradihi bidhalika, kuamini kuwepo kwake na rububia yake kwamba yeye ndiye mtendaji, ndiye anayeumba na ndiye anayeruzuku subhanahu wa ta'ala, na kuamini juu ya uluhia yake, kustahiki yeye kuabudiwa tu, kuamini majina yake na sifa zake na kupokeka na yote hayo subhanahu. Kisha anasema Allah, malaika wanaomba rabbana wa adkhilhum jannati adn, ewe Mola wetu waingize wao katika pepo za ukazi wa milele. Rabbana, ewe Mola wetu, wa adkhilhum jannati adn, na waingize wao katika pepo za ukazi wa milele, allati, ambazo wa'adtahum, umewaahidi wao, wa'adtahum, umewaahidi wao, wa adkhilhum, na waingize wao jannati adn, pepo za ukazi wa milele, allati wa'adtahum, ambazo umewaahidi wao, wa man salaha min abaihim, na waliowema katika baba zao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao. Waingize katika pepo wote, waingize wao na waliokuwa wema katika wazazi wao, baba zao, wake zao na watoto wao, waingize katika janna. Malaika wanaomba dua hiyo, lakini imefungwa pale wa man salaha min abaihim, na wale waliokuwa wema katika baba zao, ni wazazi wao, kwa maana kwamba ambao si wema hawataonja harufu ya pepo, kwa maana kwamba wakiwa katika mushrikun. Kwa hiyo wao wanawaombea watu wema tu, hawawaombei watu wengine. Kisha anasema innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye kushinda, ni mwenye utukufu, mwenye kushinda, mwenye hikma. Al-aziz ile ile ndio hii. Waqihimus sayiat, na wakinge wao na uovu. Kama kuna uovu wote basi Rabbi wakinge wao. Waman taqis sayiati, na yule ambaye na unayemkinga na uovu, yauma idhin, wa siku hiyo, faqad rahimtahu, siku hiyo ya kiyama, hakika umemrehemu. Waman taqis sayiati yauma idhin faqad rahimta, na mwenye kumkinga au na utakayemkinga na uovu wa siku hiyo ya kiyama, hakika umemrehemu. Wadhālika huwa alfawzu alazim, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Wadhālika huwa alfawzu alazim, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Takamilisha aya 10, lakini pia tutakuja kuanzia kwenye aya hiyo ya 10 katika darasa ya kesho insha Allah. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, yunadau, wataitwa waambiwe, yunadauna la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-iman fatakfurun. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, yunadauna, wataitwa waambiwe, la maqtullahi, kwa hakika machukivu ya Allah juu yenu, akbaru, ni makubwa zaidi, min maqtikum anfusakum, Kuliko kuzichukia kwenu nafsi zenu. Idh tud'auna ila al-imani fatakfurun, wakati mlipoitwa kwenye imani mkakufuru. Innal ladhina kafaru yunadawna, hakika wale ambao wamekufuru wataitwa waambiwe, la maqtullahi, machukivu ya Allah juu yenu, yani leo siku ya kiyama, machukivu yaliyo ya Allah tabaraka wa taala yaliyoko juu yenu, akbaru min maqtikum anfusakum, ni makubwa zaidi kuliko kuzichukia kwenu nafsi zenu. Idh tud'auna ila al-iman, wakati mlipoitwa kwenye iman, fatakfurun, mkakufuru. Kwa insha Allah kwenye darasa ya kesho tutaanza na aya hiyo na kuitolea maelezo vipi kwamba adhabu, ghadhabu na chuki na machukivu ya Allah ni makubwa zaidi kwa waja siku ya kiyama kuliko wao wanapozichukia nafsi zao. Kwani mtu anaichukia nafsi yake. Kwa insha Allah tutakuja kutoa maelezo kwenye darasa itakayokuja kesho biidhnillah alkarim. Na aya hizi tulizosoma zina fawaidi nyingi, tulikuwa tutaje faida moja baada ya nyingine. Katika hili kuna hivi, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Wallahu ta'ala a'lam. Tutosha kwa.